Wandugu wapendwa, habari yenu, mumeshinda, mumekuwa bien katika muda huu. Ni mimi wenu Kolomboka, kama vile mnavyosikia, nimekuja kabisa mwenyekiti mwenyewe, nikikuya kwa kishindo kabisa, bila kuogopa mtu, bila kuangalia aseme huyu ni nani wala huyu ni nini. Sisi tuko hapa ili kwamba tupate kukupatia moja kwa moja habari jinsi inavyokuwa. Yaani hatuna haja ya kukudanganya na hatuna haja ya kukuambia vitu vyenye habiko. Shi tunasemaka vitu vyenye viko tena vyenye viko siri, lakini bila kusahau tuko mprogramu ya kuombea nchi yetu na tuko mprogramu ya neno la unabii kwa ajili ya nchi yetu, lakini yote haitatuzuia sisi kukuambia neno na kukuambia habari zinazokuwa, sababu macho yangu ni kuona na neno ni la kusema, si ni vile bwana? We tu na we kazi yako ni kuponda subscribe kwa, kama ni yako mara ya kwanza. Ikiwa wewe ni mara ya kwanza kabisa utaponda subscribe yako na hapo unatupatia share, unafanya share kwa watu wengi. Inabidi watu wakuwe naangalia video yetu na waimalize. Unaangalia video na unamaliza, njo utajua kitu gani nataka sema. Juu kusikia tu bila kumaliza video ni makosa, hautajua niko nataka sema nini, hautajua niko nataka kukuambia nini, hautapata message ya mzuri sababu ni vile Ni vile sababu haukumaliza video, il faut unamaliza video njo unatia sa commentaire kubile benye wewe ulisikia na njo mzuri. Lengo yetu ya leo ama thème yetu ya leo inasema M23 inapata haya Bukavu, banaipiga sana Sud Kivu sio Goma. M23 banaipiga sana ngambo za huko Sud Kivu. Mimi nakwambia walitaka zania kama Sud Kivu ni Goma ama ni Nord Kivu, lakini Sud Kivu banapata mire moya ya kabambi sana kusudi waingie Sud Kivu huku ngambo za Kalehe, hapa ngambo za Kalehe kabisa wanapata kabisa fiksi za danger kule, biko wanapigwa kabisa na FARDC inaendelea kugomboa masite fulani fulani ambazo M23 ilikwisha vamia. Na hapa mjini Goma kabisa milio ya masasi tena inaendelea kusikilikana ngambo za Katoi huku juu, ngambo za Katoi, na imesikilikana kwamba wazalendo wanaendelea kufanya face, wanaendelea kupigana kabisa hapa Goma pamoja na M23. M23 inaendelea kuchokoza wazalendo katika ngome zao ambao wamechunga huko ngambo za Katoi juu na huko ngambo za Katindo huko kote kabisa. Nakwambia kama wazalendo ni wengi sana katika muji wa Goma, mpaka hivi hawajaisha na hawajaenda. Ile huko nasikia biko wanakwambia seme oh, tulisha kamata fasi yote, fasi yote, fasi yote. Hapana, abiko totalement mu Goma mzima, mais biko mu centre ville ya Goma. Ile mnawaambia ni kweli, yani ni kusema huku ngambo za Katoi, Katoi kupanda mpaka Kilijiwe kwenda Bwene kule kote M23 haikanyage. Haikanyage kabisa, tuko tunasemesha ukweli. Mimi niko hapa Goma, haikanyage, haikanyage kabisa, tuambiane ukweli. Ngambo za Rusayo haikanyage. Rusayo huku ngambo za Rusayo mu taarifa ya Nyiragongo, hapa ngambo ya Nyiragongo huku nako haikanyage. Yaani ni kusema wanakanyaga wapi sasa? Mu ville de Goma wanakanyaga kuanzia kwa aéroport, donc kuanzia kwa aéroport mpaka gisi unafika ngambo za nani, za ngambo za Keshero, njo kwenye banafikaka, lakini nako sio kote. Yaani akifika kule anakufa, sababu wazalendo wako wengi na FARDC nao wangali wengi ngambo zile ambazo ninazozisema.
Unajua watu wengi wako ndani ya giza, hawajajua kabisa kama eske M23 inatumika namna gani na inaendaka namna gani. Mie hautanitia boga, mi nakwambia ukweli. M23 kazi yao ni kusema bongo, njo kwanza kazi yao ya kwanza kusema bongo. Ya pili ni kujipendekeza mbele ya population juu babapigie mikono na baangalie eske mataifa yote iseme wanafanya vitu ya mzuri. Njo M23 ile. Tatu, wanakuwa na watu wao bale wenye unaona biko napiga mikono sa yenye wanakamata wanasema baba tunawakaribisha, bale ni batu ya M23 benye natiaka pale satu banakamata vile ni vile vile kabisa. Najua M23 ilikuwa ilisha jifaufile mu mafasi mingi sana, mu ngazi mingi sana za leta ya Kongo, balikuwa bashakuwa muba DGM. Kama ulikuwa unaona rushwa iko mingi hapa ku DGM ni yabo, tracasserie ni yabo, njo walikuwa naifanya juu population ikatale leta yabo. Maana yake ni kusema nini? Bale ba ANR walikuwa naishinda hapa ku Petite Barriere, njo benye tuko tunaona hapa mu M23 sai, njo tu bale bale benye tuko tunaona hapa mu M23, kumbe balikuwa natumika na M23 na shi hatujue, eh? Tunaona bale bale betu tulikuwa tunasema ni ba ANR, bale bale benye tulikuwa tunasema ni ba déclarants, njo benye biko hapa, njo benye biko wanafanya ile même kazi. Unaona kama ni vitu vimwe vyenye hatuwezi elewa. Yani ni kusema bale bale balikuwa natumika mu service ya aba juu bakatalishe leta kwa sasa aba batakia babapatie kazi. Kazi ilisha bashinda kufungula, abana cachet. Banaanza jiuliza tutatosha cachet wapi juu tupatie batu baende Rwanda na barudie, tufungule ma CPGL, tufanye mabitu ingine yote. Hapa binakuwa nguvu sana. M23 inaonewa, inakosa vya kufanya. Mimi nakwambia jinsi inayokuwa. Balikuwa nazanese kwa duru kuko fête, kumbe banapata cha mtema kuni. Mimi ndakuwa nawaambia kweli, mwenye atapenda asirike na mwenye atapenda anipende. Sio lazima unipende wala unisirikie. Mi siko mai ya kupendewa na watu wote, niko mtu na mtu kazi yake ni kuchukiliwa na kupendewa, yaani yote mbili inatumika. Ni kusema hivi, wamepata cha mtema kuni kabisa huku ngambo za Bukavu, donc ni kusema Sud Kivu wamepata kabisa. Sud Kivu haiko Nord Kivu, haiko njo Goma kabisa. Wamepata cha mtema kuni ngambo za Kalehe. Walitaka shukia Birava waingie katika mtaa wa Kavumu, banapata fix mpaka hivi banakuwa ku 6 kilomètres na Minova, njo kwenye FARDC inashimamia 6 kilomètres na Minova. Donc ni kusema mwakati kidogo hapa Minova inaweza kuwa tombée na inarudia mikono ya gouvernement, na hapa kabisa ni vile tuko tunaona hapa Goma milipuko ya masasi tena imeendelea kusikia ngambo za Katoi kule, na tunasema kabisa pole sana kwa wale ambao wako wanasikia milipuko ya masasi makubwa. Hapa kabisa ni vile ndugu zangu, mambo ni hatari kabisa. Président wa Burundi anasema yeye atapigana mpaka mwisho, juu anayua kama wakikamata Bukavu bataingia, batasaidia Red Tabara kwenda kupigana Burundi, na unaona kama hapa ni kweli kabisa. Na hii Pays du Grands Lacs inataka kuchafuka. Mimi nabaambia kama bandugu yangu, kama uko na bufranga anza kuweka mzuri sana, kama uko na chakula uanze kuweka mzuri sana, na ikiwezekana tafuta kwanza fasi ya kutia batoto juu mwa hii Goma na ile nchi ya Rwanda Gisenyi kule mambo inataka badilika. Mimi nakwambia inataka kuwa désert, moshi tu ndio itakuwa inapanda yulu juu kila kitu kyote kiko en jeu, bitu yote kabisa bilisha tayarishiwa kwa kupigana na Rwanda. Afrique du Sud inasema ayo inakia pigana na Rwanda. Sasa manake ni kusema wao President wa Afrique du Sud anaita Rwanda kwamba ni waskari wa pori, yaani ni terrorist, maskari ya mpori, yaani wanasema hawa ni waskari wa porini na anasema atapigana na Rwanda. Rwanda nayo namwambia kuya tu, tutakukaribisha gisi utakuya, gisi utafika, na ni vile tutakukaribisha. Yaani kila mtu amejidai hivi sasa, vita inataka kuwa ya Pays du Grand Lac, njo vile inataka kuwa hapa. Manake nikwambie kama Mungu anashimamisha bamalaika bote benye banapiganaka mbinguni juu ya Kongo. Na hapa sasa uangalie gisi Mungu anataka fanya. Maanake nikwambie kama uko na pesa zako, tayarisha fasi kwenye utatia batoto yako na bibi na wewe mwenyewe. Usiangalie kukenye uliuza kwako munyumba. Hapa saa hii ni kwanza angalia tutakuwa wapi baada ya hapa. Juu mimi najua kama revenge inakuya juu Mungu atupatie heshima sasa. Maana Rwanda imetuzarau miaka ya mingi na mainchi zote zimeona zarau yetu. Mungu anataka fanya confusion mu watu, anataka onesha sasa nguvu ya Kongo na kuonesha pato na uwezo wa Kikongomani. Sijue Corneille Nangaa tenda wapi, sijue Bertrand Bisimwa tenda wapi, sijue weye Makenga mwenye uko nasema sema wewe ndio uko nguvu kushindia watu yote, sijue utenda wapi. Alisema kama ye ni Mkongomani na atakufia Mkongo. Ile unasema ni utabiri kabisa, utakufia Mkongo. Ile njo kweli, ile njo kweli kabisa. Wandugu wapendwa, tuko hapa kabisa nikikupatia moja kwa moja habari jinsi inavyokuwa. Goma, watu wanaendelea kuwa na wasiwasi, boga, kila kitu kyote kinaendelea kuonekana hapa mjini Goma, na watu kabisa wanaendelea kujiuliza finalement vitakuwa namuna gani. Lakini basi mapenzi ni ya Mungu na kile ambacho Mungu anataka ni sherti kiwe, hawezi ukakifiche wala hawezi ukakikatae. Mapenzi ya Mungu ikikufikia inakuwaka imefika, na ikionekana inakuwaka inaonekana. Yaani Mungu akuwake na ubaya wala uchoyo, anapatia kila mtu jinsi anavyokuwa. Na sisi Mungu aliona kwamba leo vema tuwe kwanza hivi gisi tulivyo hapa Goma, lakini tunajua kama mambo yote itabadilika a bientôt, kila kitu kyote kitakuwa vizuri. Andika commentaire yako na uponde subscribe yako ikiwa vema, na upartage hii video ili kwamba watu wengi wapate kuisikia. Tunaingia katika neno la leo, neno la magharibi. Kama vile programu yetu munaijua vizuri, ni information avec la parole de Dieu, ni vile kabisa ni information na tunatoa tafsiri ya neno la Mungu. Neno la leo iko katika kitabu cha Zaburi 104, tunaanza ku verset 1 tunaishia ku verset 4. Inasema nini? Bariki Bwana e nafsi yangu, e Bwana Mungu wangu, wewe ni mkubwa sana. Umevikwa heshima na ukubwa, unayejifunika na nuru kama vazi, unayetandika mbingu kama pazia, anayeweka boriti za nyumba yake ndani ya maji, anayefanya mawingu na mawingu magari yake, anayetembea juu ya mawingu ya upepo, anayefanya pepo zake wajumbe wake, watumishi wake moto wa kuwaka, aliyeweka msingi ya nchi isitikisike milele. Amen. Huyu ni Mungu. Hii ni neno la Mungu ambaye ni Daudi aliandika hii neno. Anasema, e nafsi yangu msifu Bwana, e nafsi yangu mwabudu yeye.
Hakuna wa kuabudiwa, hakuna wa kuheshimiwa. Ni Mungu tu ambaye tunaweza tukamheshimu mchana kama vile usiku. Mimi siwezi nikaheshimu ama siwezi nikaabudu watu ama siwezi nikafanye watu kuwa kingo langu. Hapana. Najua kama Mungu ni kimbilio tena msaada kwa maisha yetu. Mungu mwenye iko anatupigania, Mungu mwenye anatufanya tuwe, hata kama tumefariki, hata kama tumekufa. Bametoa bila ya 700 personnes, 700 personnes benye balikufa. Mie sikukufa ndani na wewe haukukufa ndani. Haiko juu tuko bazuri, haiko juu tuko barembo. Hii yote ni neema kutoka kwa Mungu. Mungu, neema kutoka kwa Mungu ndio inatufanya tukue gisi tuko. Na ndio maana hapana kuogopa mtu, maana Mungu mwenye alikulinda vile mabombe na ataendelea kukulinda na mengine yoyote ile. Yaani nikwambie tu wewe, kaa kimya uone mkono wa Mungu, kaa kimya uone neema ya Mungu. Ye mzalendo ambaye uko unapigania nchi yako, kaa kimya uone utukufu wa Mungu, uone kile ambacho Mungu atafanya kumaisha yako weye na mie, shie bote tuone kenye Mungu atafanya. Acha nibambie kama Bukavu haiko Goma na Bukavu haiko Nord Kivu, yote ni budongo moya, lakini ngufu inapishana. Watoto wa Sud Kivu wanakia gomboa Nord Kivu. Ile mimi nabambia ni kweli, maana mimi najua nguvu gani Mungu ametia ndani yao kwa sasa, na hivi ilikuwa inahitajika kwamba President de la Republique Fatshi Béton aendelee kujua kama kutegemea wazungu haiko njo solution ya hii vita. Solution ya hii vita ni kutia force yake mu batoto yake, bale benye biko na uchungu ya inchi, bale benye biko na uchungu ya pei yabo, bale benye bamamao biko banakufa na bababao biko banakufa, bale benye bandugu yao badadao biko banakuwa kidnappés, ni bale ambawe wanaweza kabisa kufanya haya mambo. Kuna kitu ambacho tunakuja kuvumbua katika haya yote, tunavumbua kama bale ba 40 voleurs walikuwa natesa batu hapa mui Goma na bale balikuwa na kidnapper batu, ilikuwa ni aba ba M23 njo balikuwa wanavifanya kusudi bakatalishe leta na batu bale basoda benye mlikuwa mnaona biko nyang'anya matelefone bananyang'anya manini, ni aba aba. Donc walikuwa ndani yabo, njo bale benye muliona banapandisha mikono yulu banaenda seme banajiripotisha kule Rwanda. Lakini mi nataka nikwambie hivi, ndugu mpendwa, jua kama neema ya Mungu inapita maele ya mwanadamu. Neema yenye Mungu anatupatia sisi inapita mayele ya mwanadamu. Mwanadamu anakuoneshaka kama iko maele, kumbi haiko maele, weye njo uko maele. Weye njo uko maele juu najua Mungu. Ile niko nabambia ni kweli ndugu zangu. Mwenye anajua Mungu njo mwenye anakuwaka na akili, na mwenye anaokoka anakuwa na neema. Yaani unapookoka ndani yako, unapokuwa na akili, unapokuwa na Mungu uko na akili. Zaburi ndio vile inasema na Mezali nayo inasema vile. Ndugu mpendwa, ujiulize sawa vile ukijana mwenye balikamata Bukavu kule Bagira. Banamkamata na franga ya mingi, papa muzima, garçon wa bien vile, iko naujisha batu, iko nafanya mambo yenye haiko ya mzuri. Ule ni wa kuchoma, ule ni wa kuchoma, sasa unatia ndani na lijiwe unatupia mulaki, paske ule afai katika ulimwengu huu. Afai katika ulimwengu huu. Ulimwengu huu haihitaji batu sabale benye biko wanaujisha ba mamabo wanaosha bababo juu ya maisha. Zamani mimi nilikuwa nasikia sema mtu mbele ya wina anapanaka sacrifice. Mimi nilikuwa najiuliza ile sacrifice inapaniwaka namna gani? Kumbe ile sacrifice ni usaliti. Mtu anasaliti jamaa yake, mtu anasaliti babake na mamake, mtu anasaliti mtoto wake mwenye alijizalia yeye mwenyewe. Pale unakuwa unapana sacrifice juu wewe bakupatie franga, Na uwine me batoto yako bapotee. Una kama hii ni kosa moya kubwa kabisa. Ndugu zangu munayenisikia muda huu, muache bitu ya hivi Wakongomani, wakati ambapo hamuyayua kuchunga nchi yenu vizuri, kuchunga mahali ambapo naishi vizuri. Napigia bravo batoto.